Naam, karibu katika tathmini ya dakika 90 ya mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar ambao unapigwa leo hii katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya Simba itakuwa inawakaribisha timu ya Kagera Sugar kutoka kule Kagera, chini ya Mecky Maxime akiwa kama head coach wa timu hiyo, lakini pia huku kwa Simba tukiwa na kocha mkuu Benchikha, kocha ambaye kwa sasa ni mechi yake ya tatu anakwenda kuisimamia akiwa kama head coach katika timu ya Simba. Sasa tunaangalia tathmini ya haraka haraka ya timu hizi mbili na kuipa ubingwa wa timu gani ambayo inawezekana ikabebwa kwa historia. Lakini tunaangalia mechi ambazo mpaka sasa wameshazicheza katika ligi kuu ya NBC ambayo imeanza Agasti 19 mwaka huu. Na katika timu hizi tunaanza na Simba kuangalia, ambapo mchezo wake wa kwanza alicheza tarehe 17 mwezi wa 8, ambapo alikuwa amecheza dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Mtibwa ilipata goli 2 na Simba ikapata goli 4. Lakini tarehe 20 Simba alikaribisha Dodoma Jiji ambapo alipata goli 2. Tarehe 25 pia Simba alishinda goli 3-0 akiwa na Coastal Union. Tarehe 5 mwezi wa 10 Simba dhidi ya Prison, ambapo ilifanyika Prison alikuwa nyumbani, ambapo Simba alipata ushindi wa goli 3. Tarehe 8 alicheza na Singida Fountain Gate, ambapo Singida alikuwa nyumbani, lakini Simba alipata ushindi wa goli 2-1. Simba tarehe 28 alikuwa nyumbani akamkaribisha Ihefu ambapo alishinda goli 2-1. Lakini pia Simba na Yanga tarehe 5 ambayo inakumbukwa vizuri sana, ambapo Yanga aliweza kushinda goli 5-1. Simba alimkaribisha tena Namungo tarehe 9 ambapo walitoka sare ya bao 1-1. Na leo ni siku nyingine tena ambapo Simba anamkaribisha Kagera Sugar. Na tukiangalia tathmini yake mpaka sasa, Simba atakuwa amecheza mechi 8 ambayo amefungwa mechi moja, lakini pia ameshinda magoli 18 na amefungwa magoli 11. Kwa hiyo ana goal difference 7 zinambeba hapa. Lakini tukiangalia kwa upande wa Kagera Sugar kwa haraka, ameanza na Mashujaa ambapo alipoteza kwa goli 2-0. Dhidi ya Ihefu tarehe 19 alipoteza pia kwa goli 1-0. Tarehe 17 Kagera Sugar akiwa anamkaribisha Geita Gold aliweza kupata ushindi wa goli 1-0. Tarehe 29 JKT alimkaribisha Kagera Sugar alipata sare ya 1-1. Tarehe 4 mwezi wa 10 pia Kagera na Namungo ilitoka 1-1. Tarehe 19 Mtibwa na Kagera, Kagera ilishinda goli 2. Tarehe 25 Dodoma Jiji alimkaribisha Kagera, Dodoma alishinda goli 1 na Kagera hapa alipoteza mechi hii. Lakini tarehe 30 ya mwezi wa 10 Kagera alimkaribisha Kitayosce ama tunaweza kusema Tabora United ambapo alitoka sare ya bila kufungana. Tarehe 3 Kagera alimkaribisha Tanzania Prisons ambapo Kagera aliondoka na ushindi wa goli 2-1. Lakini tarehe 22 pia alimkaribisha KMC kutoka jijini Dar es Salaam ambapo walitoka kwa goli 1-1. Lakini tarehe 9 mwezi wa 12 ni dhidi ya Coastal Union ambapo Coastal alishinda goli 1-0. Ukiangalia magoli ya kufungwa, amefungwa magoli 8, imeshinda goli 8 na imefungwa magoli 7. Kwa hiyo magoli 9, sorry. Kwa hiyo inaonekana ni wazi kuwa Kagera amepoteza mechi nyingi, lakini pia ana idadi chache sana magoli ya kushinda. Sasa tathmini ya haraka inaonekana pengine Simba anaweza akaondoka na ubingwa.